Aha, tulia hapo, tulia katika gayagaya la Walumbi. Na nilimuona WALADI ambaye ni WARIA, alizungumza mazungumzo KUNTU. Ndo nimesema nini hapo? Sasa ukisikia WALADI, WALADI ni kijana mwanaume, kijana mwanaume anaitwa WALADI. Sasa WARIA ni mtu mwenye ujuzi kweli kweli, tunasema skilled person, ndo tunasema WARIA. Sasa yule WALADI, yule kijana WARIA mwenye ujuzi alizungumza mazungumzo KUNTU. KUNTU maana kwamba nini? KUNTU maana kwamba pasina hofu yoyote, pasipokuwa na dosari, pasipokuwa na kasoro, ndio tunasema KUNTU. Kwa hiyo ukisikia mazungumzo KUNTU, alizungumza mazungumzo KUNTU, yaani kwa maana kwamba bila kuogopa, bila hofu, mazungumzo yasiyokuwa na dosari, mazungumzo yasiyokuwa na kasoro, kwa sababu alikuwa ni WALADI, alafu ni WARIA. WARIA ni mtu mwenye ujuzi. Kwa hiyo alizungumza kwa jahara, yani kwa sauti na kwa uwazi. Alizungumza kwa kiada, kwa utaratibu maalumu, na alizungumza kwa fusuli, kwa kufafanua. Unaona, alizungumza pia akiwa amestakir, ametulia, ametabaradi, bila kutarada, bila kusitasita. Huyo ndio kijana WARIA, mwenye ujuzi. Lakini maana nyingine ya KUNTU, KUNTU maana nyingine ni kukubaliana na mtu kutoka ndani ya mtima wako pasina kutilia shaka. 100% unakubali jambo mtu analokueleza. Sasa waweza kumuitikia KUNTU, anakuambia, alafu unasema KUNTU, maana kwamba sawa sawa, maana kwamba barabara, maana kwamba nakubaliana nawe, ndio tunasema KUNTU. Au maana nyingine kwa huo muktadha neno KUNTU, maana nyingine ni TWAIBU. Wewe ukiwa unanisemesha mimi nakwambia TWAIBU, maana kwamba nakubaliana na wewe 100%. Ndio wazungu wanasema exactly, wanasema perfectly, wanasema ni kama all right, unakubaliana na mtu anachokueleza. Wametondoa utondozi hapo. Kwa hiyo nilikutana na kijana WALADI, naweza kusema WALADI WARIA, aliyezungumza mazungumzo KUNTU, akazungumza kwa jahara, akazungumza kwa kiada, akazungumza kwa fusuli, pasina kuona shaka yote. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakir, na yuka huku nikiwoseka kwendo zima. Naam.